Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kitu cha kushangaza, kumbe Shediboo ana urafiki na Tanasha.
Okay. So unajua sio mbaya.
Hawa wanawake wa Diamond vipi? Kama wanajuana wote.
Wanakuwa wanafahamiana wote. Nini Diamond anachokifanya huwa anachukua watu ambao tayari ni mastaa. Umeona, kwa hiyo star yule hawezi kuwa star huna marafiki. Umeona, kwa hata
Lakini kipindi Diamond anatoka na Shediboo, Tanasha alikuwa bado hajaingia kwenye mikono ya Diamond. Kipindi hicho Diamond alikuwa na Zari.
Ya, si ndio hivyo. Ya, sasa huenda sasa unajua kufuatiliana. Huenda Tanasha baada ya hapo alikuwa anafuatiliana, Shediboo si ni nini, mdada fulani mtikasi hivi na hivi na hivi. Ni star kwa sababu ya Shediboo, kwa kufahamiana kama mastar, sidhani kama kunaweza kuwa kuna ubaya kwamba mastar wenzetu tufahamiane. Kina yani Zari tu ndio naona kama ashaga kwaga, yani yeye kidogo hataki shobo na watu ambao inasemekana ashakuwa na mahusiano na Mondi. Yani yeye ndo aga anaga. Unakuta hata Shediboo na Hamisa wako fresh, kila usafi kabisa, unakuta hata wanakomentiana vitu kama vile, lakini Zari ndo ashaga jikata. Lakini hao wengine naonaga wako peace tu yani. Yani hamna noma yoyote.
Mrwanda huyu bwana, nasikia hivi ameshaolewa Dubai sijui.
Ya, aliolewa sina mcheza mpira hivyo, si bado wapo wote. Hatujui. Si unajua mastaa wanaweza kaolewa leo kesho wakapigana chini. Kwa hiyo hatujui kama bado wapo wote. Kwa hiyo tukasema wameoana, lakini kumbe watu wanazaa ndani. Washaga achika huyo toka mwaka juzi. Huwezi jua.
Hiyo ni kweli kabisa. Hapa naona post alipata tuzo ya Rwanda Influencer Award ya mwaka 2021.
Mwaka jana hiyo. Okay.
Shediboo.
Kwa vizuri.
Sasa na ile Zari aliyopata.
Of the year. Influence of the year.
Wako vizuri bwana, ni jambo zuri mimi kumuona Shediboo, kumbe ni rafiki wa Tanasha Donna Oketch. Na Shediboo bwana amejitokeza kwa Tanasha Donna, amekuja kucomment kwake. Tanasha baada ya kuposti picha katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, alafu akasema leave me alone, I'm at work. Akaja akaweka emoji ya love boost, alafu akaweka hashtag this is me. Shediboo amekuja na kuweka emoji za makopakopa kama yote.
Unapenda, nimependa ulivyo. Nimependa umbo lako, shape lako, marafiki. Kwa maana yake waweza kumwambia sasa huyu hapa shatembea na Mondi. Ila wanawake wote ambao shatembea na Mondi wenyewe tu wakijiangalia, huyu jamaa anapenda wanawake wazuri. Chika Shediboo. Mwangalie Hamisa, niangalie mimi. Katanasha akamwambia, yani huyu mwanaume huyu mwangalie Zari. Anapenda sana lakini tu kwa Zuchu, kavile ndo kapelea sana hapa naona. Mbona Zuchu kavile haingii, tukijiweka kwenye list kabisa tukajipanga hivi foleni, mbona Zuchu ndo tunamuona huko nyuma nyuma. Kwa hiyo Mondi of course anapenda watoto wazuri, kwa hata wenyewe pia ambao washatembea naye hao nitarejea.
Hamna bwana, hawa
Sasa alikuwa anatafutana na Mondi kwa bado hapo. Mwenyewe Mondi ukimcheki enzi hizo kwa bado mwenyewe anajitafuta. Yaani hana chochote.
alikuwa ameshazeeka.
Bado alikuwa ameshazeeka, yani bado kijana mdogo, sio kwa miaka si 10 na ngapi, si 20, lakini bado alikuwa ukimwangalia anasema jamaa anataka kuzeeka kabisa.
Kuna zile picha ambazo anaziunganisha za Mama Dangote na Diamond.
Bado yani ukiangalia watu mama Dangote kwa mzee, lakini sasa hivi asingepata nafasi Uncle Shamte, asingepata kwa sababu mimi sipendi mambo haya. Sasa ni kijana kabisa, mama watu kashapendeza, pesa sabuni ya roho. Kwa hiyo hawa kuna wapo wengi sana. Diamond ilikuwa ni kipindi anafanya birthday party yake kwenye alikotokea kule Tandale. Akasema kwamba hapo ilikuwa kuna kapisi kakali sana kwa kaka kangu. Siku moja bana nilikuwa napita pita bana hapo brother zake akanitoa, alikuwa anasimulia simulia maisha ya zamani. Unakuta hapo anasema ni kapisi sasa kakijitokeza. Sasa ndio kwa sababu ni pisi huyu.
Zuchu bora.
Kwa kipindi kile yani kwa sababu alikuwa naye mwenyewe hajaanza kuimba, yani ndio alikuwa anajitafuta tafuta nini. Kwa hiyo wale mamanzi wale ambao tunakuja tunakuaga nao wanakuwa tu ni wa kawaida sana. Lakini ukishapata pesa ukafikia
Sasa kwa Diamond ako kabinti sakao eti.
akatoka kashaolewa kale.
Kama mimi nakaoa.
Akasema kwamba hapo hiyo nyumba inayofuata hiyo. Mabra zako wakanibamba siku moja hapo nimesimama nako nini, wakaniamshia nini mtiti kwa ni hatari. Nikakimbia nikawacha. Kwa sababu kwa nasimamia mazingira, kwa hapo si ni nini kwa mshikaji. Kwani mwamba fulani ambao alikuwa anapenda sana babies toka kitambo. Anaambia kwa toka zamani ulikuwa unapenda sana watoto sana. Lakini sasa hao ambao ni sana sasa wakisema kwamba ndo huyu kwa gani wangu. So Mondi na huyu. Lakini kwa maisha yale ilikuwa ni kawaida. Lakini sasa hivi baada ya kuzipata noti nini anaweza kachagua. Nitumieni wanawake 200, nataka nichague wawili tu niangalie niwashindanishe afu nichukue mmoja kwa anaangalia mtoto mkali anasema kwa anafaa. Na unataka kuona Mondi bana. Achomoi, pesa ipo.
Shedbu bwana ameweka emoji za kopa kopa kama zote, anamkubali sana Tanasha. Unaweza ukajiuliza walianzia wapi jamani?
Master ndugu yangu. Ukuta anapenda, yani nampenda Tanasha anavyovaa, huwa anapendeza, anakaa kiswagi, anakaa hivi, ana swagi fulani hivi.
Sasa hawa wadada wanaofunga masilei hawa wanafuatiliana nani anayevaa kabisa.
Kwa maana yake anavaa vizuri nani? Diamond asije kuna Tanasha. Tanasha akapenda kana staili zake. Sasa Diamond yuko na Zuchu. Zuchu ngoja nimwangalie, anapenda kuvaa. Zuchu aga anaga fashion mpya bana. Anasikiaga anaiga na Hamisa bora.
Anaiga.
Kwa anakuwaga anaigana, wanaigana, wanaigana, wanaigana.
Sema tu katika maneno yako mwanangu, unaonekana humpendi Zuchu.
Zuchu, kwa nini simpende?
Wewe unasema eti Zuchu yule anaga fashion mpya. Kwa nini wewe ujiulize kwa Zuchu, yani wanakuwa nawaza negative?
Zuchu ni mtu wa dini. Yaani Zuchu hafananii kuingia kwenye si ndo hapo, lakini sasa ndo kucharuka sasa anaingia.
Lakini sasa mwanangu ameshacharuka.
Labda tumpe mwaka huu kikata mwakani kama atakuwa bado na tetesi za Mondi, huenda tukaanza kumsoma kwenye magazeti tofauti tofauti kabisa kwamba sasa hivi Zuchu ni wa moto zaidi. Kwa sababu Zuchu mwanzoni hata anatoa nyimbo zake yani kama dada fulani hivi ambako nika pole, yani tule tu mtu wa dini, wewe usifanye hivyo, ni vibaya. Lakini sasa kidogo taratibu anaanza kuendana na mazingira ya WCB. Kwa Zuchu bana ni mzuri.
Alafu kumbe sasa inawezekana iko hivi. Kalikuwa kumbe kana act.
Yale maisha kanajifanya kama
Kwa sababu huwezi tu kaingia ukacharuka hivyo muda mfupi.
ghafla. Yaani kama mtu wewe kama tabia yako ni ya kistaarabu ni vigumu sana kuibadilisha. Yaani toka mpaka umefikia hapo, afu ghafla tu badiliki, mimi unaweza kuwa ni wa moto hivi. Of course ni mara chache sana.
Kwa hiyo unakuta kalikuwa kana kwenye matukio kako vizuri.
Kama act kana kistaarabu
Ila kakifika nyumbani katika mishemishe zake kanacharuka.
kanaanza kufanya ngoja mazoezi yani nini ni aje katika sasa siku hizi ashacharuka.
Ndio maana hata Zuchu ulikuwa ukisikia hata kuna mpenzi wake amejitokeza, watu wanakuwa kumbe Zuchu alishakuwa na mpenzi jamani.
Zuchu naye ana mpenzi. Yaani hivi kwa namchukulia kwamba Zuchu naye kuna yani kama watu walikuwa wanahisi mpaka mida hii, yani bado kaka Wasafi labda akaja kukutana na mwanaume yeyote. Kwa jinsi alivyokuwa anajiweka, yani kastaarabu nini. Lakini sasa hivi sasa yani ndo nitumia nipe 10,000. Kevin hatari sana, mambo ni moto. Amecharuka Zuchu wa moto
Hasa kwamba you are very very pretty but siuna kuaga serious manze. Sasa kwamba wewe Donna, wewe tell them Donna. Sasa semaje huyo? Kuna mashabiki wa WCB humu ndani bado mnahangaika na kupata. Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema nakupenda sana Tanasha. Kwa sababu kwamba sex mama, wow, looking so amazing. Kwa sababu kwamba tell them mama ni J. Kwa sababu kwamba Tanasha you are the best.
of the best. Yuko vizuri mama Tanasha Donna wetu.
Haya bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.